Tuanze na huyo dem. Wacha niwaekee Christine. Najua watu wa screenshot wako hivi. Bloggers wako hivi, wachukue chwa waende waweke huko. Haya, wacha niwaekee Christine. Mimi sijui kuweka venye watu wanaekanga udaku kamera ikikuangalia, mimi sijui. That is my problem. Nani anajua huyu msichana? Huyu ndio msichana mwenye anahangaisha Geoffrey. Christine wacha niangalie jina yake tena. Nani anajua huyu msichana guys? Ni Mkisii. Christine Magoma. Nani anajua huyu msichana? Magoma, Christine Magoma, namjua. Watu wa Berlin, Berlina, meet the one, you know this girl. Sandra, you know this girl very very well. Ni Mkisii. Kwanza ni beste, meet the one ude mulikuwa mabeste, unamjua vizuri. Kuna kuja audios, audios zinakuja. Geoffrey, you know this lady. Najua Geoffrey anashtuka Pesh amemtoa wapi? Huyu ndiye aliuma Daisy. Mimi sijui kuna yule aliuma Daisy by the way ni nani? Watu wa Berlina wanakuanga na kisanga. By the way, Daisy aliumwa tumbo, sijui aliumwa na nani, but sidhani huyu dem alikuwa huko. Mmechukua screenshot ya huyu dem? Let's power tap tukiendelea guys. Kabla ni turn camera, wacha ni turn camera. Honestly, but why na tuko tafuta riziki tumemaliza. Okay, wacha ni turn camera. Hii sasa nimeshika wapi ngoja? I hope mmechukua screenshot.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni kama simko wengi. Tutapuru guys. Hapa sio grow host. Warrior. Imekuwa ni kama grow host. How is everybody? Before we start, let's do those taps until 20K. I say something before we start. So let's power tap. And before we reach 20K, I'll be saying something. I want to say something. I want to say something and then muniambie kama it's okay ama niko normal. Wacha nichangamke na taps. Tufanye taps. Thank you Johari. Tapuru kila mtu. Nataka mutap mpaka vidole zume tufike 20K taps. Udaku ni moto, udaku uko na evidence, udaku uko na si mnajua mimi naletanga na kila naletanga na evidence. Siletangi na kitu yenye ina evidence. Sawa? So yeah. Na mimi huwa sichokozanangi. Huwa napita pita tu. Leo ndio sasa kuna udanye ukiwa na evidence. 20K taps ndio naanza. Cheza na live goal hapo. Mimi ndio niko. Ni follow nimekufollow. Kwani ni kesho? Sina kufollow sasa hivi. Yeah. Nataka kwanza watu wenye tuko, kuna watu wa abroad hapa. Kama uko Germany ama uko sijui wapi, ebu weka register. Sema Pesh niko Germany ama niweke ile kidole hivi kama uko Germany ama abroad. Niko Germany. Saint. Alafu mmetuma heart me. Usijaribu kapa na hujatuma heart me. Ni dhambi kabisa. Ich bin here. Okay, Tutu is here. Okay. Let me follow you back. Uko private. Nataka kuona watu wenye uko Germany. Na usijaribu kukaa kwa live yangu kama haujatuma heart me. Ni makosa makubwa sana. Juu heart me ni only one coin. Na ukituma imagine na kufollow. I follow everybody. Tuko. Watu wa Germany mko.
Okay. Tuendelee na kutap guys, tuendelee na kutap ndio niseme kitu alafu mniambie kama niko normal juu nimeambiwa siko normal. Kuna kitu nilifanya leo nikaambiwa siko normal. So I want to ask, nione watu wangu hapa kama wataniambia watasema it's okay Pesh, uko normal. So let's go. Alafu ndio tuanze na hiyo chai. Chai ni moto nakwambia, inachoma kweli kweli, inachoma mpaka maini hiyo chai. Taps zifike hapo faster faster. Taps zinakuja zikisonga. 20K taps. Share the live. One woman army. Mimi hujanifollow, si ni mara hiyo hiyo. Kwani leo tuna grow host? Nimekufollow Masi. Tuna grow host kwani? Hata naweza anza ku grow host by the way. Lakini mimi ni full package. Naweza grow host, naweza dance, naweza pika, naweza tukana, naweza fanya udaku. Yani naweza fanya everything kwa live. One woman army, confidence minus Jagermeister. Mimi si lazima nikunywe Jagermeister ndio niongee. Chekesha. So let's power tap ndio tuanze. By the way, tunafaa kuwa tuko 80K taps. Nataka nikiingia live muna tap tunafika 80K taps. Kwani hamunipendi? Huyo asikuwe ni Karina anataka kuniharibia udaku. Huyo asikuwe ni Karina. Asi yeye. So let's power tap guys. Tutapuru hat me the host. Kila mtu. Ngoja nione na hii simu nyingine. Ah, huyo mtu wa udanye. Tutapuru guys fast. Tufike 20K taps. Mimi na hat me yangu hujanifollow na kufollow sasa hivi. We atu grow host hapa. Siwezi nikaanza kuwa follow nyote one by one. Nitawa follow baadaye pia, nikiona follow back huwa na follow. Nitawa follow nini baadaye. So let's power tap. Nisaidie kushare live, nisaidie kutap tufike 20,000. I don't know why we are wasting time because I should have already started what I want to start, you know. I should not be wasting my time here telling you tap the screen, share the live, at me the host, sijui nini. Those things you should do yourself, you know. You should be doing yourself. You, the person who you are watching me, you should be tapping the screen, doing that. Hat me the host. Unaangalia goal hapo, unaangalia unaweza afford gani, unacheza nayo, ndio live inakuwa lively. Alafu Pesh anakupatia chai. Ama ni urongo kweli? Haya. So guys, watu wenye mko Germany, watu wenye mko abroad, nimewambia leo nimefanya kitu, watu wengi wakaniambia Pesh you are not normal. Watu wengi kazini. Na kuangalia time ya shule na time ya kazi. So hii wiki ama hii month ikiisha, hii ni month ya job, like tuseme tu kama practical ama job, alafu next month ndio ni siku, ni wiki ya, ni mwezi wa shule. So I want to say something yenye nimefanya ndio watu wakaniambia I am not normal. Alafu kama uko hapa uniambie if it's okay before tuanze udanye, tufike 20K taps. So guys, nilikuwa na like 4 ama 5 days free, ama nimekuwa sijui almost 6, but huwa sihesabu weekend. So nilikuwa na like 6 day free. Mnanisikiza vizuri? Alafu mimi na kierere yangu, I think ilikuwa Monday ama Tuesday, ilikuwa Tuesday. Tuesday nikanua simu, nikapiga nikasema in case mtu acall sick, call me. Juu nilikuwa nimepumzika guys, nimekuwa idle na I thought watoto wako Ferien, wako holiday, lakini hawakukua, wako holiday next week. So nilikuwa nimeconfuse. So guys, nataka kujua kama ni normal. Juu mimi venye nimefika nikashare hiyo kitu, wameniambia you are not normal. Like, is it normal guys? I cannot sit, I was so bored. Like hakuna mtu kwa nyumba, nyumba yangu nimeshaosha, kupika nimepika, kila kitu inang'ara, hakuna mtu, watoto wako wote shuleni, wako Karina ako daycare. And I felt like I'm wasting time. So guys, hebu niambie watu uko Ulaya, ni nani ashaifanya kitu kama hiyo? Because wazungu wameniambia, heri nilale niinue mguu, mimi nikuwe free alafu nipige. So they were telling me ati Ayana ameniambia niko abnormal. Wazungu wameniambia I'm not normal, lakini mwingine ameniambia when I was at your age I was so energetic. I can never. Mimi hapana. So I'm abnormal? Guys, mwingine amenipatia courage, ameniambia Pesh, even me when I was at your age nilikuwa hivyo energetic. I used like to call. Huyu at least amenipatia positivity. Wale wengine walikuwa wananiambia, bist du dumm? Bist du like, are you okay? Guys, ushainua simu ukapiga kazini ukasema if anybody calls sick, just, yeah, guys, nimetambaza miguu, nimelala, nimechoka, nimeinuka, nimefanya, nimesikiza udaku, nimechoka. Is it normal? You are the colleague everyone would like to have. Yes, yani mdosi, guys, yani guy, hebu mniambie, is it normal? Eri nilale. No, you can't. You can't. Let's power tap, guys. Hai mama sita, tutapuru guys, ndio tuanze. Not normal. I'm not normal. Not. Mbona kila mtu ameniambia I'm not normal? Kwa hivyo wanadanganya. Wameniambia, walikuwa wanashtuka like, wananiambia me I would sleep. Na guys, imagine nimecall nikapewa ya leo, lakini kesho, saa kesho niko free, na nikapewa ya Friday. Watu wamecall sick, nikapewa ya leo na nikachukua ya Friday. Yani I cannot be idle, guys. I don't know. Nime feel like some type of, mpaka bwanangu akaniambia, are you okay? Nikamwambia I cannot sit at home Monday, I cannot sit at home Tuesday, alafu nikae Wednesday, nikae nitafanya nini? Nimezunguka kwa nyumba guys, nimezunguka, nifanye nini? Nimeshapika, nyumba ni safi, nimelala, nimechoka. Guys, nimechukua simu nikainua, if anybody calls sick, just call me. Huyo mdosi akaniambia they have already called two of them, can you come? Nikasema yes. Not normal. Mimi naongeza I will watch movies. Okay, basi hao wamama wameniambia it's not normal. But anyway, basi sitawahi fanya tena. I will be enjoying my freeze. But guys, for those people who munakanga kwa nyumba, like guys, abroad is so boring. Like Ulaya is boring guys. Kukaa kwa nyumba hivi the whole day. Unasikia ni kama eri nipike githeri na kendo. Mimi ule sijakanyaga kazi one month, ich bin krank. Guys, mtoleni Mama Star Zero please. Uko na homa? Hapana, sina homa, but saizi ni weather mbaya, so maybe mafua mafua. Eri I go outside. Nimeenda shopping, nimerudi, nimefanya hivi, nimeenda kuzura, siwezi. I want to be busy. Like ni kama ushazoea guys. I think nilikuwa nimekuwa idle sana the all last year, nilikuanga idle. Nilikuwa nikipeleka mtoto daycare anakuja anainua miguu mpaka juu. Nimelala nimechoka. I am work well. By the way, I am like, let me tell you something. Nimekuwa workaholic and schoolholic. Hata bwanangu ameniambia, did you realize you've become workaholic and schoolholic? Nikamwambia, how did you realize? Akaniambia, venye unainukanga kaalam kakilia ushaoga. Like guys, nimekuwa workaholic and schoolholic. Guy, Jesus Christ. Mpaka nasikia this is not the life I want to. Sometimes nitamani udaku, sijui nikuje hapa tukae tuchambe tuangalie nani ameshuta, like know everything. Tukue wale know everything, no alles, no, yani wale mnajua what is happening. Wale tunakuanga tuna nini? I'm sleepaholic. Wengine tuko na Jägermeister tukiwa alcoholic, wengine tuko schoolholic, wengine wako alcoholic, wengine wako Jägermeisterholic, wengine yani tuko kila kitu. Sasa ndio tuanze udanye. Let's power tap Hatimi the host. Nitoleni Mama Star Zero please. Ni kama nipeana ni coins zangu please, nitoleni Mama Star Zero na mtu wa nini? Hatmi hapo kuna goal. My favorite ni hizo flowers. Ndio tuanze nini udanye. Udanye hapa iko na evidence. Thank you Yumi. Yami. Nimesoma Yumi kama Kijerumani Yami. Danke schön. Thank you.
Asante. Yeah. Niko almost kuanza. Tupige taps, tupige taps guys, tupige taps. Kila mtu tunapiga taps. Yeah. Mimi ndio one woman. Guys, I am one woman army. And I am full package. Thank you. Mkituma hatimi na wafollow by the way kama sija kufollow. Yeah, na pia please unibonyeze pale juu. Una click hapo juu unanifollow. Sawa? Aki Mama Star, hii picha yako, hii profile yako inanishtua. We jamani. Yeah, tunaanza na 20K taps, so we are almost. Tunaanza na 20K taps. Yeah. Kuna mtu anatembea, by the way, kuna mtu, sitataja mtu, kuna mtu anatembea hapa kwa TikTok na pseudo yake ya Honey. Username ni Tulips. Tulips username, jina ni Honey. Pseudo. Anatembea akijisemea. Muliona nimepewa lion. Muliona ni yeah, guys, the struggle is real to be noticed. You are struggling too much. Guys, people are guy the attention. Ai. Kuna mtu anatembea na pseudo inaitwa Honey. Username ni Tulips. Anaenda kwa kila live akiandika muliona so and so akipewa. Na alisahau hiyo pseudo, alisha share like kwa WhatsApp kitu na best yake. I like seriously, let's don't struggle to be noticed. Tumefika 20K taps, so msikose kutapuru na hatimi the host. Na hii udaku, by the way, hii udaku nalipia. Hapo kuna goal. Hii udaku sasa nalipia juu ni udaku moto moto. Nani ametuma request? Okay. Ya na mumute hapo. Na before nianze udaku kwanza mnanitolea guest wangu zero. Yaani hapa hatukai na zero, zero ni aibu. Nitumie 200 Kanairo hapo. Ndio tuanze hii udaku. Hatuwezi kaa hapa. Zero inaonyesha ni kama yani tuko na shida nyingi.
My leader.
Hi.
Niaje my leader?
Niko poa, niambie.
Hayo mambo ni gani leo?
We mute hapo.
Ah, sawa acha ni mute.
Hatuna haraka. Yeah. So let's do this. Nikianza kuongea kenye kimenileta kwa live, nataka hizo taps zinasonga. Yani nataka nikiingia live, yani una tap ni kama unalipwa. Because me end month nitawapatia unga. End month nitapatia tapas wangu unga. Sawa. So nitakuwa naangalia mwenye ametap sana anachukua 1K. Na pia nachukua kama 10K, naangalia mwenye ametap sana naanza hapo juu na napata 1K, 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 10K. Hivyo. Let me tap. Yeah, yana tap unaweza angukia. Yeah. So, na mnapenda chai. Sasa mmekaribisha stool, kila mtu amechoka, hata najua wengine hamjaoga. Mnasikiza pesha anaanza nini? Hii ni asikuwe ni Karina anakuja kuniharibia chai hapa. Asikuwe ni Karina na tumiguu twake tudogo tudogo anakuja hapa kuniharibia chai. Juu kanakujanga kikija mamake ndiye amefungua live anataka kupea na chai. Kanakuja. Mama. Mama. Lakini kuna babake. I think si Karina. Tapuru, wer ist da? Ist jemand da? Hii ni bangu kama nasikianga watu wakitembea tembea sijui ni nani. So tumefika 200, tunataka hizo taps yani una tap ni kama unalipwa, because nikianza kumwaga chai mimi namwaganga na evidence. Sawa? Na chai ni mrefu. Karina amelala, I think amelala. Siku hizi Karina anapelekwa hata na babake kulala like Na kanyima matiti, nakaambia no, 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 I don't want anymore. It's enough. Nimempakia pilipili, nimempakia kila kitu. Mtoto ako almost 3 years. Ni tu. Kenuk. Enough is enough. Kwani atanyonya mpaka 10 years. Yeah, tap tunaenda nalo. Na hatimi the host. I nurse till 3 years. Hii hata wazungu wananyonyeshanga 2 months. Sisi ndio tunanyonyesha sana. Ni kama tunalipwa. Unanyonyesha mtoto 3 years ni kama unalipwa. 1 year is enough. I beg. So, mimi ndio one woman army. Mimi ndio niko. Na mimi wasimove na teams. Mimi na movingi kivyangu kivyangu. So, mko ready ndio tuanze? Na hata basi sasa mcheze basi na live goal. Hapo kuna flowers, kuna angalia yenye unaweza afford. Kuna my favorite ni hiyo flower, kuna heart miss, hizo ni cheap, alafu kuna masimba hapo. Unaangalia ni goal gani unaweza afford, unatuma tukiendelea. Kama hujatuma heart me unatuma, alafu una tap tap screen. Naanza very soon. Chai ni ya nini? Ni ya kuhusu nani? Kuliendaje? Nita play recordings. Niko na audios nyingi. Vesta isiye manda. Bwana nasikia mtu ni kama anakuja hivi. Like mtu anakuja kukuchungulia. Melanie? Christian? Ngoja hii sikuwa ni uongo. Kuna mtu ana Aya, tapuru. Tapuru tapuru, majini ya kizungu. Hapana, ni mtu anatembea tembea, hata maybe ni Christian. Sijui hata sijamuona, maybe amejificha. Christian? Vesta? Chai inakuja. Tapuru tapuru guys. Let's power tap. Nimekasirika karibu ni mgote. Lakini watoto kwa wachapwi. Yaani watoto kama maua. Unasikia tu na hold hivi lakini huwezi mtandika. Ukimtandika unanyang'anywa. Guy, lakini Ulaya guys. Hey, Kenya ukifanya vitu kama hizo ushapigwa ngumi. Ushapigwa ngumi ya mkundu, umeanguka huko. Na mamako. Hey. Lakini watoto wangu wanapenda kamera. By the way, tarehe 21st December ni birthday ya Karina and I will do family show. I will do a very big live, like a family show. Melanie want to catwalk. Christian want to sing for you and dance for you. And Karina will be there like the flower. She'll be turning 3. So I will remove a poster like a family show. Kama umeboeka, hauna kitu ya kufanya, umeboeka na udaku na kupigana, watu wanatukana kila siku, unataka kuja kuenjoy, come and watch. Melanie will be catwalking for you like this. Anatani hivi, krrr, kanafanya hivi, kanaringa. Wanaringa wote, sasa sijui kwa nini. Because they want to be YouTuber. Wananiambia I want to be YouTubering, sijui I want to like YouTuber, sijui wanataka kuanza YouTube, sijui wakifika miaka mingapi. So leta umbea. Ai, haya tuanze basi umbea. At least I can talk about myself. Guys, at least not every time about other people. Talk also about yourself, like content. Guys, sometimes msikuwe tu ni huyu ameshuta. Hata tuambieni about you yourself, what you have achieved, what you have done. Si kila siku tu ni huyu, huyu, huyu ameshuta, ameiba, amedinywa. Yaani wewe ndio know everything huku kwa TikTok. Aya, tuanze na udanye sasa. I'm there inside sasa kwa udaku. 1 2 3, udaku unaanza.
Udanye. Kuna recordings nitacheza. Ngoja nione kwanza huyo demo ako wapi. Okay, huyo demo. Guys, kuna hii story ya Geoffrey inaendelea. Hii kanda ya Geoffrey mimi niko nayo. Mwenye aliandikia Geoffrey barua niko naye mpaka sura. By the way, chai ya leo nimemiss because I was not at home. Mumeonyesha mwenye aliandikia Geoffrey barua, by the way guys, sura. Because I have the lady, I have her name, I have her address, I have everything. Okay, nitawekea mpaka sura yake hapa mwenye aliandikia Geoffrey barua. Nitawaelezea vizuri. Nitacheza mpaka audios. So kazi yako sasa ni kutap tap tukienda. Hakuonyesha sura. Mimi nitawekea mpaka sura. Address yake sitaanika. Nitawaambia mahali anaishi, ako Berlin. Guy, mama sita. Simba amepita.
Kuna watu walalangi bila lion.
Huyo ni mnyama amepita. See, I was not. Mama Sita, thank you so much.
Kuna mtu ana analyze your lion.
Tuweke tu, hebu kwanza tuweke zobu. Ah, hii lazima tuwezi ingia kwa umbea hivyo. Hii lazima nimweke Mama Sita zobu.
Niweke hiyo song. Wacha nikuwekee sasa.
Uko na nini?
Zobu zobu.
Hey.
Zobu zobu.
Thank you, Mama Sita. Aki Mama Sita, thank you so much. Wow.
Wacha watu wazungu ukisikia zobu zobu.
Address siwezi anika address. Sura yake si shida, si yako TikTok. Nieke zobu zobu ama naekea, wacha nieke hapa kwangu. Hii si guys, hiyo udaku siwezi endeleza mpaka zobu zobu ni ai. Hiyo ni mnyama imepita hapa. We, Mama Sita, thank you so much. Ngojeni. Hey. Kumenyamaza. Guys, follow Mama Sita. What? Na kwani hata TV imezima? Lion imepita mpaka na TV. Hii? Si TV ilikuwa on. Niwekee na hiyo yako please. Thank you, Mama Sita. Oh my God.
Sasa nimeshikanisha, subiri nikuulize swali. Huo Christine Magoma sasa yeye ndio afanyishia Geoffrey unyama ili aregeshwe nyumbani, na huo Christine Magoma yeye huwa kazi yake ni kuregesha watu nyumbani. Hivyo ndo ajaribu kutuambia eh?
Yeah, yeye huleta watu hapa.
Okay.
For example, anaweza kuku yeye aleti like kuku support, anakuleta kama kuku host. Like ukishaletwa venye utaanguka hapa Germany, anaweza kukwambia will host you, unaona? So akikuhost akona hiyo kampani yake ya sweeping, hiyo ya usafi. Mtoleni Makimende zero please. Mimi siwezi peana udaku na mtu ako zero pale. Zero inakaa umaskini mbaya. Hata afadhali nifunge live. Siwezi ongea na mtu ako zero. Siwezi ongea na mtu ako zero. Zero inakaa vibaya sana. Mtoeni zero ama nifunge live. Kwani ni kesho? Simba amepita hapa na watu wako zero hapa juu.
Mtoe wewe zero pesh nini zangu
Nishapeana kuni zangu zote.
coin zangu zimeisha.
Mtu anitolee Mark Mende zero ama nifunge live. Kwani lazima? Hii kwani nitoe chai hapa ya bure bure? Hii ni chai moto na iko na evidence na kuna mpaka audios, mpaka tu huyo Christine akiongea. By the way unaongea na best yangu kama ujui. Nitamwekea mpaka picha yake. Na mjue anaweza ni shtaki.
So hata mimi sifanyi hivi bure bure. Anaweza nishtaki bedhi nikiweka picha, lakini siogopi, andike barua. Kwanza akiandika barua yeye mwenyewe analeta watu wanaenda kumfanyia kwa company black. Na mbona aendi kushtaki? Mbona akishtaki Geoffrey? Mbona hataki kushtaki Geoffrey? Mbona hataki kuandika barua Geoffrey alikuwa anafanya kazi kazini kwake hapo kwa hiyo kampuni yake kama black? Mbona hataki kufanya hivyo? Anamshtaki hizi zingine za ujinga ndio arudishwe. Hebu oneni guys. Hebu oneni venye ni mtu mbaya. Umekuwa ukilipa Geoffrey under very small money. Unamlipa pa hawa pesa ngapi? Unalipa Geoffrey pesa mbaya sana. Unamchukua, mnaenda guys, hizo ni zile company like unachukua mtu, mnaenda kwa nyumba ya mtu, mnafanya cleaning. Unaona? Unabeba material zako, unafanya cleaning. Ngoja. J-Star? Was holst du? Oh, okay, Melanie anakujia maji. Ni mbaya, she should be. Yes, yes. Do you have evidence? Hey, wewe unasema nini? Nitawachezesha audios hapa, ziko kibao. Ziko kibao. Udaku yako Christian mbona nashinda nikimuita Christian? Venye mtoto wangu anaitwa Christian. Udaku yako Christine niko nayo hapa full full mkoba. Na uko na account inajiita Psycho. Umeshana nani hizo vitu? Wakimu umerudi. Wakimu ulikuwa umepotea wapi? Nilikufanya nini Wakimu? Hata hurt me. Ukisavu udaku lazima usavu na maringo. Juu mimi nikiandikiwa barua mimi ndio nitaandikiwa barua, nyinyi mna watch mkikula popcorns. Juu naenda kumexpose mpaka picha yake huyo dem. Mniambie kama mnamjua. Ako hapo Berlin. Na siku hiyo ni Karina, hii udaku iishe. Haya. Hata ngoja, kuna mtu, ni kama kuna mtu anamjua. Pia ndugu yake anaishi black. Guy! Na hii TikTok ogopa. Huyu nani ameandika hivi na najua ameandika na sudo. Ako na 0 follower. Na hata ako private. Ndio hao. Guys, ukifika huku Ulaya kama una rafiki, afadhali ukanunue umbwa, uambie nge umbwa, alo, niguse guse. Alo, kuja uniaga. Alo, umbwa wakuwe rafiki yako yani. Guy. Picha yako na kuanika. Geoffrey, why are you protecting that lady? By the way, let me tell you something. Alikuwa anataka huyo prince. Alijua prince amefika. Prince ako kwa Geoffrey. Prince, guys, unajua Prince alidinya Geoffrey lakini akashindwa because Prince sio mrengo wa nyuma. Yule dem alikuwa anasikia wivu, alitaka huyu kijana na lazima. Lakini huyu kijana hamtaki. Na akaona nitafanya nini nilipize kisasi? What am I gonna do? Nilipize hii kisasi. Akaamua kuanza kuandika hizo barua. Christine Magoma, ugomvi yako na Geoffrey ilianza kitambo sana, ilianza saizi. Unakumbuka, sijui kama guys Geoffrey ashaisema duka ya Geoffrey ishaibiwa pale Nairobi. Ile Geoffrey anasemanga duka yake, si duka yake, ni duka ya huyu Christine. Venye iliibiwa, alifikiria ni Geoffrey ndiye ametumana duka iibiwe. So ugomvi wao ulianza kitambo, haujaanza. Mimi hata sijaisikia kama duka imeibiwa, nimesikia saizi kwa hiyo audio. Yes you are, alisema. Lakini mbona uende ushtaki Geoffrey because tu hujapata Prince Mboro? Kwani wanawake wako desperate aje huku Ulaya, huku Berlin kwanza? Wacheni waeke picha ya Christine ndio tuanze polepole. Hi Wakim. Umerudi baby? Hawa ni watu wangu walibebangwa. Hawa kina Wakim. Watu wangu walibebangwa wakaenda kaambwa yule ni mchawi, yule ni mbaya, sijui nini. Mrs. No Everything akijifanya yeye ndio Santa Maria.
Thank you Hakim. Hao ni watu wangu. Walibebangwa wakaambiwa mimi ni mbaya, mimi sijui nini, hey, mimi ndio Yesu, mimi ndio Santa Maria, yule mwingine ndio shetani, sijui nini. Hawa Wakimu walikuwa big supporters. Nataka kuwekea picha ya nani? Tutap the screen. Na mcheze hapo na nini live goal. Niwekee picha ya nani? Picha ya huyo Christine. Juu anaweza niletea barua alafu kinirambe mimi. Address sitakuandikia. Yaani niko na documents zako zote. Yaani hata passport. Hey, usicheze wewe. Usijaribu kucheza. Umefanya mpaka best yangu amekuwa deported. Mimi siwezi kukuspare. Rafiki yangu hayuko huku tena Ulaya. Asharudishwa, alishikwa. Alishikwa na nafikiri sasa hizi ushajua ni nani naongelelea. Tunaanza audios very soon. Tunaweka huyo dem alafu tuanze. Tunafaa kwa sasa tunachezea hata 50K taps huko 70K taps tukiendelea. Kupeana umbea ni raha. Hata kesho napiga simu niache hizi shule na niache kazi. Nikuwe hapa full time job. Nikuwe najua mtu akishuta ameshuta saa ngapi na akikuja amekuja saa ngapi, nikuwe na wa monitor. Yes, mimi siwezi nikang'ang'ana na hizi vitu zote. Huko nakimbia sijui nini, sijui saa ngapi niingie, sijui nimechelewa. Na nashikanisha hii udaku. Na kuja napata Prince amekataa kupeana mboro. Na anza kuuliza sijui itaanzia wapi. Napewa udaku nusu nusu nikianza kushikanisha sijui. Hata nilikuwa nakimbizana sijui na shule, hata Kijerumani ukijui, uko ishi bin krank, uko hivi. Ah, nawacha kesho napiga simu nitakuwa hapa 24 hours. Tukisikiza udaku, kwani kesho tuko na rich husbands. Chekesha. Tuko na rich husbands. Haya, tuanze na huyo dem. Wacha niwaekee Christine. Najua watu wa screenshot wako hivi. Bloggers wako hivi, wachukue chwa waende waweke huko. Haya, wacha niwaekee Christine. Mimi sijui kuweka venye watu wanaekanga udaku kamera ikikuangalia, mimi sijui. That is my problem. Nani anajua huyu msichana? Huyu ndio msichana mwenye anahangaisha Geoffrey. Christine wacha niangalie jina yake tena. Nani anajua huyu msichana guys? Ni Mkisii. Christine Magoma. Nani anajua huyu msichana? Magoma, Christine Magoma, namjua. Watu wa Berlin, Berlina, meet the one, you know this girl. Sandra, you know this girl very very well. Ni Mkisii. Kwanza ni beste, meet the one ude mulikuwa mabeste, unamjua vizuri. Kuna kuja audios. Audios zinakuja. Geoffrey, you know this lady. Najua Geoffrey anashtuka pesha amemtoa wapi. Huyu ndiye aliuma Daisy. Mimi sijui kuna yule aliuma Daisy by the way ni nani? Watu wa Berlina wanakuanga na kisanga. By the way, Daisy aliumwa tumbo, sijui aliumwa na nani, but sidhani huyu dem alikuwa huko. Mmechukua screenshot ya huyu dem? Let's power tap tukiendelea guys. Kabla ni turn camera, wacha ni turn camera. Honestly but why na tuko tafuta riziki tumemaliza. Okay, wacha ni turn camera. Hii sasa nimeshika wapi ngoja? I hope mmechukua screenshot. So, mmechukua screenshot, mmemwona? Ni yeye aliuma Daisy. Mimi sijui mwenye aliuma Daisy ni nani. Unajua siwezi sema kitu sijui. Siwezi mwekelea kama ni yeye aliuma Daisy. Daisy ndiye atuambie kama ni yeye alimuuma. Anaitwa Christine Magoma. Alikuwa kwa hiyo party kweli? Mimi sijui kama alikuwa kwa hiyo party yake na Sandra na Humble Me. Sijui. Sidhani.
But huyu ni yeye anakula Geoffrey. Na sijui kwa nini Geoffrey anaulizwa ni nani anakukula, akuziliza sijui, sijui ni nani, sitaki kumtaja. Anataka Geoffrey arudishwe nyumbani. Wakisii hatuna roho chafu. Huyu alitoa wapi? Huyu ni Mkisii. Si mnaona huku TikTok venye wako na roho chafu wengine. Wakisii si wote. Geoffrey anaogopa. Geoffrey anaogopa nini? Na unajua vizuri anakulipanga sijui shilingi ngapi, akikupeleka kwa hizo kampani zake ati uende ufagie, ufanye nini, anakufagilisha nyumba za watu huko, alafu anakulipa under nini? Wage, ile pesa kidogo kabisa. Ndio maana unakaa ni kama umeteseka huku umeparara na unatuambia sijui uko na company. Mtu ako na company unakuanga at least uko like analipa vibaya anamtumia, alafu unakuja kuharibia kufanyia mtu hivyo after umemuse. Ulidanganya Geoffrey sijui ati nataka guys, hiyo company hata Geoffrey hata ana jina pale. Do you know that hiyo company ni ya huyu Christine? Ni citizen already. Meet the one, najua uko hapo unachungulia, unajua huyu dem vizuri. Tuanze kusikiza audios. Tutapuru. Hata leo umeongea na best yangu. Leo leo. Leo hata jana ama kesho. So hata huwezi ukajitoa. Na nikamwambia akurecord. Na ako na vitu nyingi zako, yani hey, ameniambia tu cool. Ako na hata ulikuwa unamtumia kila kitu, hata hizo vitu za TikTok zote. Ukisha Geoffrey akizipata ulikuwa unazituma immediately. Kesi zozote. Hata venye mlikosana na Geoffrey ulikuwa unatumia best yangu kila kitu. Kiko paruanja. Tuonyeshe picha ya huyo Christine. Huyo ameingia late. Tutapuru guys. Aini Wakisii wengine ni wachawi kumbe wako. Wakisii wengi wako na roho mbaya sana. So tunataka kwanza kucheza clips one by one. Let's power tap guys, you're not tapping. Unajua. Tutapuru hat me the host tukisonga ndio tuanze kucheza audios. Ziko nyingi. Hata sijui nianzie wapi, ngoja. Christine Magoma. Hebu acha ni mute kwanza nicheze audio yenye iko. Haya. Mko ready kuanza kusikiza audios? Sio Wakisii wote, hapana, sio Wakisii wote, Wakisii wengine ni wazuri.
Ndio.
Hata mimi niko na mabeste wa Kisii kule nyumbani. Jago wazuri sana. Very few wako na roho, wengine wa few wako na roho mbaya, lakini si wote. So guys, wacha msikie. Hata nitawekea audio moja Christine mwenyewe akiongea, amepigia best yangu leo leo. Lakini tuache huyo best yangu akae kando. Lakini ameniambia ata join live yangu, lakini huwa mimi si force mtu kujoin. Ako na Haya.
Mwenye alikuwa anakupatia.
Mama Sita, hebu ni kama nasikia yuko. Mama Sita na watch. Haya.
Ni ile demo nilikuwa ni.
Wacha ni connect na ufa. Mimi sisikii vizuri. Ngoja. Ngoja, mimi sina haraka na mtu hapa. Kama una haraka una exit. Acha ni connect na ufa ndio tusikie ikiwa na nzito. Ngoja. Kwa nini TV imezimwa? Imezima?
Mama Sita ametuma Lion TV yangu ikazima, imagine. Kwani imeaffect? Optish. Okay, iko Optish. To connect na Bluetooth ndio tusikie vizuri, kila mtu asikie. Let's power tap guys. Ndio tusikie hizo audio vizuri, unajua kuzisikiza hapa zina. Mungu ananiambia kama iko sawa.
Recording picha, screenshots za Jeff.
Joyce, hebu nikuulize, huyu Christine si ni mwenye alikuwa amekuinvite? Mwenye alikuwa anakupatia eh?
Huu ni ile ule demo nilikuwa ni alihosti kwake. Mimi niko na yani alikuwa ananipa hizo stories zote za Geoffrey, ananitumia mpaka recording, picha, screenshots za Geoffrey wenye wamekuwa wakikosana na Geoffrey, venye walikuwa wamekania business na yeye ya cleaning all this.
Alikuwa ameweka business na Geoffrey.
Hiyo ya kuosha walikuwa like co-partners.
Hii, kwa nini nafanya ngoja?
Na mbona Geoffrey anajifanya ajui na
What is this? Kwa nini na shout hivyo inashtuka ina kumala msenge hata wewe.
mwandikia barua?
Unajua vizuri sana ni venye haezi mtaja. Unajua ukiwa na kesi na mtu hufai kumtaja online. Anajua vizuri tena sana Geoffrey anajua kitu.
Anaitwa Christine nani?
Magambo.
Christine Magambo.
Magambo.
Anaishi Berlin, si ndio? Si ako Berlin?
Mbona sauti yangu iko juu?
Anaishi Berlin.
Na si ndiye alikuwa amekuinvite ndio ukuje kuishi kwake ili kwa ndiye akuwe host kwa wako.
Yeye ndio alikuwa host wangu, alafu after one week travel ndio akaniblock.
Magambo.
Kwa hivyo alikuwa anangoja utravel akuja akuseti kwa government ama?
Yeye alikuwa anajua kenye anafanya na ndio alikuwa anajua kila kitu, na ndio sasa unaona na seti Geoffrey alikuwa, na ndio niliogopa juu mimi wakati nampigia simu juu mpaka ndio alikuwa anaongea na wazazi wangu, anaongea na wao, anawapea, anampa confidence kwamba atanipa yeye juu yeye ni na mamangu akakuwa na trust na yeye. After one week na nishamuonyesha mpaka ya tiketi yangu nafaa kutravel when akaniblock na shughuli tumekosana na yeye. Yaani mimi nikianza kumwanike juu mimi nilikuwa namrecord kwa nini zake na zile conversation zao alikuwa anaongea na Geoffrey, Geoffrey anamtumia audio na yeye anamtumia audio. Sasa ananirudia ni venye siwezi taka kwa sababu saa hizi bado mimi pia siko stable.
Lakini ajui mahali huko. So alikuwa anakupatia, alikuwa anakurekodi na Geoffrey alafu anakutumia. Anarekodi Geoffrey.
Wanakosana na Geoffrey na yeye anamtumia. Geoffrey ametumia na anamtumia. Geoffrey alikuwa anamtumia alafu anapelekea msomee. Geoffrey hakuwa anajua Kijerumani. Na yeye ananiforwardia.
Na kwa nini ameseti Geoffrey kwa government?
Walikuja kosana. Walikuja wakakosana. Walikuja wakakosana. Ndio maana amemsi.
Ehe.
Anakaa Berlin.
Ehe.
Anafanya kazi za usafi usafi ya hizi za cleaning eh.
Yeah.
Ameinvite ndugu yake na akainvite mamake.
Ehe.
Wakakuja wakakosa.
Ngoja. Nipigie na hii simu ingine.
Ndio.
Aya, tulikuwa tumefika gani? I think ni
Ehe.
Anakaa Berlin.
Ehe.
Anafanya kazi za usafi usafi.
I think hiyo tumesikia, tuko hii ya pili.
Na nikuulize, hebu nikuulize, Na ni nini alikuwa anataka Geoffrey adipotiwe ama huyo Chris?
Christine, huyo Christine.
Ngojeni guys, wacha nimuite akuje. Ngoja. Hiyo nilitoa. Nani hiyo yenye tulitaja nilitoa, usijali. Najua vizuri huu mchezo, usijali. Usijali. Njoo, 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 njoo.
Ameandikiwa barua mpaka za TikTok, anatoa pesa wapi? Hiyo
Kuna video moja hapa sensitive, lakini I think siku hiyo nilitoa. Okay.
Na nikuulize, hebu nikuulize, na ni nini alikuwa anataka Geoffrey adipotiwe ama huyo Christine ni mtu mbaya?
Wamekuwa na grudge kitambo.
Ehe.
Juu anasemanga Geoffrey,
Eh.
kuna kitu alisema Geoffrey, huyu msichana alikuwa na kesi na kazini zake, akasema Geoffrey ndio alituma wale kazini wake mpaka kwa kina Christine nyumbani, juu Geoffrey ndio anajua kwa.
Eh. Eh.
Sasa grudge zilianzanga kitambo kitambo, si leo ama jana, ni kama miaka 3 imeisha grudge ya Christine na Nanio na Geoffrey.
We?
Wamekuwa na yani, I think this is not the first time amemwandikia kesi, juu alikuwa ananionyesha barua zingine wameandikiana.
Oh, alikuwa anaandikia Geoffrey kutoka kitambo barua.
Hii si ya kwanza, wameandikiana, waliandikiana alafu wenyewe wakaenda wakasolve. Juu alikuwa ananionyesha Geoffrey venye ameandikiwa barua mpaka za TikTok anatoa pesa wapi hiyo mpaka unaona kuna wakati Geoffrey alikuwa anakuja analia TikTok, anasema kuna watu wanaenda wanampeleka kwa government kwamba ana earn pesa kutoka kwa TikTok.
Yeah, nakumbuka.
Aende aseme huwa anapata pesa ngapi. Na Geoffrey akakuja akalia TikTok, alimtumia hiyo barua akaniambia, ona Geoffrey alitumiwa barua hii sasa unajua mimi sijui kusoma Kijerumani, yeye ndio ananielezea venye inasema hivi na hivi na hivi na hivi, na pia yeye amekuja akapelekea huyu kijana, sijui kijana mgani alikuwa anaenda kumsomea hiyo kumtranslatea venye Kijerumani kinasema.
Yeah. Yeah.
Yaani vita ya Christine na Geoffrey haijaanza leo, ni vita ya kitambo tena sana, wamekuwa maadui.
Na ni kwa hivyo ni aliandikia Geoffrey hiyo barua ya TikTok ya pesa.
Sasa ile Hiyo ilikuwa ameandikiwa na mtu sijui ni nani. Yeye sasa alikuwa Geoffrey alikuwa anaona Christine like a friend venye anaweza share na yeye amwambie hebu ona venye nafanyiwa.
Eh. Eh.
Kumbe Christine hakuwa friend, juu akitumiwa na yeye ananitumia naona. Na sasa hujui alikuwa anatumia watu wangapi.
We, na sasa alikuwa anakutumia na hata mkuwa mabeste. Wewe ulimjuaje huyu Christine by the way?
Tulijuana TikTok.
Ah, ako na account gani? Ako na account gani?
Hebu simekuandikia message, hebu angalia na alichange jina akajiandika hivyo. Mimi nimeenda mpaka TikTok kumwangalia nikapata aliniblock kitambo.
Ni mtu mbaya.
Umeona?
Anajiita, kwa hivyo ndiye anajiita Christine, Christine Magoma, lakini studio yake inajiita Psycho.
Hiyo ni jina lake kamili.
Ehe.
Lakini kwa TikTok anajiita hiyo, inajiita aje?
Psycho.
Psycho.
Yeah, Psycho.
Psycho. Yeah.
Hiyo ni studio yake.
Ni lile account yake, lakini mimi naona ameniblock.
Ai. Ila amekublock ama anajua unaweza kumwanika.
Hiyo ni anajua mimi amenitumia vitu mingi za nanio za Geoffrey. Na au Geoffrey mtumia au anitumia.
Eh. Eh.
Aliniblock mpaka kwa TikTok.
We, kwa hivyo alikuwa anakutumia everything ya Geoffrey.
Yeah, mimi niko nazo, alikuwa ananitumia hata audio ananitumia, barua akitumiwa ananitumia. Mpaka ugomvi wake na yeye wakigombana, huyo Christine ako na duka anauza hizo vitu za Germany, mashampoo nini huku pale town.
Eh.
Geoffrey nakumbuka akisema ako na duka town.
Yeah. We?
Hiyo duka ilikuwa ni ya Christine.
We?
Sasa huwa wanatoa vitu hizo mafuta, ma perfume nini nini Germany, anakuja na anaweka pale, kuna duka yao wako nayo pale town. Mimi najua mpaka mahali iko. Christine pia ako na B&B pale town CBD. Ako na B&B, I think four of them. Juu mimi mwenyewe ashainituma kutoka Mombasa nipande mpaka, akanitumia pia niende mpaka Nairobi.
Eh, ehe.
Akaniambia niende nimwangalilie B&B zake, kuna huyo msichana mwenye akanituma mpaka kwa duka yake, akaniambia kuna huyo msichana anamsumbua, niende nikamuangalilie, na nikaenda.
Ehe.
Sasa hiyo walikuwa wanakosana na Geoffrey kitambo. Juu Geoffrey akikuja TikTok wanasema ana duka lake mahali fulani hivi hivi, lakini sasa alikuwa ameniambia wakati alikuwa na Geoffrey, juu alikuwa na viewers wengi, advertise kama ni yake ndio apate customers.
Kwa hivyo duka ni ya huyo Christine.
Lakini sasa duka ilikuwa ni ya Christine, haikuwa ni ya Geoffrey. Christine alikuwa anamtumia Geoffrey aiadvertise kama ni yake ndio ipate customer, kwa sababu na Geoffrey anakuanga na viewers wengi, lakini wakakuja wakakosana.
We?
Lakini Geoffrey hakukuwa na duka town, ilikuwa ni ya Christine. Huyu Christine ni mtu mbaya, yani nikukwambia venye yani ni mtu mbaya, mkisi mbaya,
Si ndio naona venye ameseti Geoffrey.
mkisi roho chafu.
Lakini Wakisii wengi wako na roho chafu, Wakisii wengi wako na roho mbaya.
Hata mimi nimeogopa venye
Wakisii wako na roho mbaya.
mimi venye nimesikia hivyo nimesema God, I wish Mungu kila kitu nafanyikanga na with purpose. Imagine labda ningekuja alafu yeye mwenyewe anifanye maid yake alafu nikose aende aniseti.
Anaita watu alafu anawaseti kwanza huko kwa government ndio warudishwe.
Hivyo ndio wakati nilisikia hiyo story jana nikasema we, huyu afadhali penye aliniblock juu we si sasa si ningeenda akaniseti kwa government.
Wacha sitamalizia huko. Hii nitaruka hiyo. Because of something.
Kwa hivyo wewe unasikiza hizi vitu unazijua.
Naambia Mungu asante venye aliniblock bila hata kumkosea, bila nini bila nini. Nikasema we, afadhali venye aliniblock. Sasa yaona sasa labda mimi ndio ningekuwa najua huko kwa street.
Lakini hapo amekutumia address mahali anaishi huyo dem.
Mimi niko nayo.
Ama hiyo
Ukitaka venye haezi mtaja mwenyewe, haezi mtaja.
Ah, hiyo so tutap kwa nini nini inaniambia internet? So Christine Arogwe tu, huyu ni yule Christine wa kuangaisha Nyako asidani. Sasa Nyako amjui huyu dem anaishi Berlin, anaitwa nishawaekea huyu dem, sieki tena. Ndo huyo dem. Tutapuru guys, napewa ile nini ya kuverify. Tutapuru. Na acha kupewa ile puzzle. Hamwezi mkakaa tu hapa hivi hata hatimia mtu mimi mmekaa tu hivi. Mimi nawaekea Christine. Kesho. Kesho nipate nimepata barua pale nimeweka Christine wa watu hapa. Na nyinyi mko tu hapa hiyo mmekaa. Hata hatimia mwezi mkatuma. Mala msingi. Ndakulala. Geoffrey niko na mganga hatari. Christine, tunataka uandike barua venye ulikuwa umechukua Geoffrey na venye unachukua watu wa kufanyia kazi kwa hiyo kampani yako ya usafi kama black. Umesikia? Yaani huu mchezo hutauweza. Huu mchezo hautauweza. Na Geoffrey, acha nikwambie kitu kimoja. Hata haufai kuwa unatishika. Aya, nimeona. Njoo basi. Njoo. Okay. Hiyo kesi Christine utaambulia patupu kwa sababu hauna evidence kuwa Geoffrey aliinvite Prince. Geoffrey hakuinvite Prince. Hata wewe umekaa Ulaya sana ungekuwa unatumia akili. Geoffrey amefanya kuhost, alihost, hiyo ndio makosa yake by the way, kuhost tu huyo Prince. Kwa hiyo asylum yake, Situation yake, alafu unapatikana na gava umefanya nini? Umehost mtu.
Pesh, hebu nikuulize kitu au ukitoka kwa mute.
Niulize, niulize.
Geoffrey alihost huyo mwanamume kama nani na ye ni refugee na alimleta na njia gani? Manake anaweza kuwa pia Geoffrey iko kitu alikokifanya kama refugee, wajua anaweza kuwa considered kitu kama human trafficking. Yani hii sasa ni facts, tunaongea facts, human trafficking. Manake yeye mwenyewe amekuja kuuliza usaidizi kwa nchi, alafu kwa hiyo hiyo nchi ndo analeta mtu na milango ya nyuma, na huo mtu anamlipa, na huo mtu amekuja akasema through huyo Christine. Maanake sio kijana ndo amekuja akasema ukweli kwa huyo Christine, ndio sasa ni kama kitu kimepangwa kulingana na vile napata hii story. Yani huyo Christine eti Christine Wamalwa, Christine huyo Magoma amepanga na huo kijana ambaye Geoffrey alimleta, maanake huyo kijana amekasirika na Geoffrey na Christine amekasirika na Geoffrey, kwa hivyo amempangia njama. Lakini sasa kitu Geoffrey sasa ako answerable kwa serikali ya Ujerumani ni yeye amekuja kama azil, umenifahamu? Hasa vile amekuja kama azil, azil ni property ya serikali ya Ujerumani na ni property ya United Nations. Kwa ufupi, United Nations kuna zile funds wanatoa kwa hizi country ambazo ziko na maazil na marefugee, manake they belong to United Nation. Alafu sasa through German government anasaidiwa hivyo. Itakuwaje refugee atakuwa na nguvu ya kualika kuchukua pesa za mtu kutoka Afrika kisha amlete huo mtu kwa mlango wa nyuma na mweke kwake nyumba ambayo si yake? Sasa unaona mali kidogo huo mtoto wetu amejikorogea kidogo tu, advice wake sijui ilikuwa ni nani. Yani hizo ni facts yani kwa ufupi. Umeona eh? Hasa hapo Geoffrey ndo anaweza kuwa amekosea serikali ya Ujerumani, manake hiyo inaweza kuwa inaitwa human trafficking namba moja. Amevunja hiyo kwa nini? Kwa serikali ya Ujerumani.
Lakini hajamleta, amefanya kumhost.
Lakini si yeye ndo alimleta kutoka Afrika?
Sasa nakwambia yeye haezi mleta, yeye mwenyewe ni refugee, ako na ile
Si alilipa Geoffrey alikuwa akisema alilipwa pesa akamleta akamuingiza kwa nchi au?
Geoffrey alifanya kuassist like ukope. Geoffrey alimtumia do like akope kope amsaidie, but hakumsaidia kumleta like uende embassy kujaza paper, si yeye. Umeelewa?
Ni nani? Ni huo Christine?
Sasa kwa huyo Mjaluo anafanyanga hiyo kazi kama agent.
Oh, ni agent, si Geoffrey.
Yeye alimlipia kama ticket.
Okay, kwa hivyo Geoffrey hapo basi uko sawa. Yuko free.
Alimlipia kama ticket hizo vitu.
Oh.
Unaelewa?
Hapa kuna kuelewa mkuti, manake number one vile naelewa hizi serikali za Ulaya hata hizi magift kutumiwa pia, akionekana akitumiwa, kama hujasema unatumiwa nini, unafanya hata kama wewe ni refugee, zinahesabiwa. Kwanza huko Ujerumani kwenyu vile ni kubaya huko eh? Huko Ujerumani huko
Hata ile hiyo nimetuma hapa nailipia tax.
Ukisubutu uitoe tu, utoe kama hela, utaona cha mtema kuni. Labda yani magift ni ubadilishe huku peane peane huku, hata huku upeane peane, ukisubutu utoe kama hela, cha mtema kuni unacho, maanake lazima utalipia taxi.
Ya, na ndio nasema ubaya wa Geoffrey ni kama kuna eko ama ni
Ami hata sijui kwa nini wacha niweke mute, mimi sisikie azungumza.
hii kesi itaramba watu wengi, lakini agent mwenye alimuinvite sioni kama agent ako na makosa. Yeye si anakuinvite, unakuja unajijulia mwenyewe. Ama guys, agent atakuwa na makosa?
Huo agent anamuinvite style gani? Si amemuingiza kwa mlango wa nyuma, maanake hajamleta skuli.
I feel like anamuinvite na hii style ya hawa ma LGBTQ. Hawa watu
Oh, sasa unaona hao ma LGBTQ hafai kuwa na agent wa nini? Ni kumaanisha huo agent ni kazi yake ya kuchukua ma LGBTQ anawalipa. Kwa hivyo yeye anafanya kazi mbaya kwa serikali ya hizi government nchi za Ulaya. Hakufai kuwa na yani hiyo agent tu akijulikana hiyo ni basi huyo tayari atatiwa ndani na serikali ya Ujerumani.
Umenifahamu?
Wanasema walimuinvite
Manake mtu kama anajitafutia maisha huwa hivi, wanapandishwa maagent kwa kule Afrika, wanapandisha watu maboti, watu wanalipa ni kama maelfu ya hela, wanapanda maboti, wanavukishwa, wanaenda Italy. Unaona, na wewe ukaa utakufa kwa bahari, shauri yako, kama utafanya nini, kama utafika, shauri yako. Lakini huo agent huyo akijulikana huyo, sasa huo ndo anaiko hiyo kesi ya nini, human trafficking. Unaona, manake amemleta kwa mlango wa nyuma, ana visa, amemleta akambwaga pa, we tafuta makaratasi.
wanasema unajua pia Geoffrey alikuja kama acrobatic. So wanasema huyu Prince alikuja kama acrobatic, unaona?
Yes, lakini makaratasi yake haijaandikwa hivyo, hajakuja kufanya hiyo kazi. Manake lazima uonekane umefanyia hiyo kazi ya acrobatic, sio? Au?
Yeah, lakini unajua pale embassy
Yeah, huwezi kuja tu kama acrobatic hujaingia hata ukacheza kwa sakasi yoyote ama
for me sijui kama for me I feel like ni kama agent, sidhani kama amemuinvite, papers zimeangaliwa ziko sawa, but sasa huyu Geoffrey mwenye amemuhost kwake, I think yeye ndiye kitamramba, lakini pia haitakuwa kama kesi ya Geoffrey sio human trafficking, juu hajaleta mtu, yeye amehost.
Pesh, refugee anaweza kuhost mtu kwake, hiyo ni free, ana makosa hapo kwa kuhost nani Geoffrey, ana makosa kabisa.
Huko kwa haimuwezi
Huko huko kwa Haim unaweza host mtu na uwezi dipotiwa, utaitwa tu ukanywe, waambiwe ni mali ya serikali, ukubaliwi kuweka mtu bas, soft soft tu.
kudipotiwa, naye hawezi dipotiwa, lakini wanarudishwa. Lakini unasikia imechukuliwa ile house ile nini yake yenye imepigwa line hivi imekatwa, lakini mimi sijaona ikiwa imekatwa. Nani ameona live guys ikiwa imekatwa? Hata Geoffrey mwenyewe anaweza ichukua akate ndio atudanganye, ama mimi sijui kama wanakatanga. Sijawahi sikia mtu amekatiwa hiyo house vice. By the way guys, tuhebu tufikirie vitu zingine like umeenda kule kwa Ausländer, mbona wakate? Si afadhali hata wa stamp like uwezi enda mahali, like unajua hii kukaa, I feel like ni alikata na nini ndio ya sympathy. Haikatangwi guys, ulisikia wapi inakatwa? Hati akafukuta na wakararua. Tangu lini? They don't operate like that. Hapo napo na
Pesh, hiyo ni nini unasema kwa Kijerumani na inasemaje kwa Kiingereza?
ni tu ile permit, ni permit tu inakuwa ka kitabu hivi unapewa kama ya 3 months.
Hiyo house vice.
Ni hizo tu zenye unapewa, alafu inapigwa line ya red.
Haikatagwi, lakini inaweza kuwa revoked. It can be revoked.
Yeah, inaweza yeye alisema walirarua.
Revoked ni kumaanisha inaweza kosa kuriniwiwa, yani ukapata matatizo kukua ikuwe renewed, inakuwa na ugumu fulani.
Oh, wamesema huwa wanararua kama ime expire. Oh. Si mimi sijawahi kama wanararua. Mimi najua tu wanachukua, lakini Geoffrey najua maybe hata ni alirarua ya sympathy. But anyway, so huyu dem tutasikiza audio bado. Huyu dem nini she, actually guys, yenye ilifanya tu a report huyu Geoffrey, aliona Geoffrey huyu kijana ako na huyu dem ajui. Juu Geoffrey anakujanga pale anasema si ni mimi nilikuleta, nilikulipia ticket, sijui nilikopa, sijui nilifanya nini. So huyu dem ameenda kuripoti Geoffrey akifikiria Geoffrey ni yeye aliorganize mpaka huyu chali akafika.
Kwa hivyo subiri Pesh, hivi Geoffrey anatuambia si ndivyo kuko kwa ground. Kwa hivyo si Geoffrey alileta huo mwanamume, na huo mwanamume akikuwa kwa live alikuwa akilia kuwa Geoffrey amemleta na amemleta kumtesa na ataka mtombe. Si huo mwanamume alikuwa akilia na hiyo design, ama pia alisaidia Geoffrey kudanganya?
Unajua hawezi kuja akasema nimeletwa na agent na aseme agent majina, unaelewa?
Okay. Basi sasa itabidi aseme manake, yani the shit has hit the fan, sio?
Yeah, hata akisema au agent maybe aseme huko kotini nani alimleta, si unajua kama wanaenda kotini lazima atasema nani alikuleta, of course.
Itabidi aseme kama ni kotini sasa itabidi, na huo agent atakuwa hali mahututi kama ako Ujerumani.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.